KASACO TV, we make it happen.
Adventure Eri. Salamu nazituma hizo oh, kwa marafiki walilokuwa nao pamoja. Kwa sasa mimi nipo likizo, kwa kipindi hatutonane, la msijali, tupo pamoja. Kinachoniumiza vile vicheko tulokuwa navyo, michangamko mara kutani ana leo mimpweke nimewamisi hivo. Nakumbuka ile michezo kuchukua na kwenda kucheza mipira, mambo yale ya utoto, enzi hizo yani ilikuwa ni hasara. Kumbukumbu zangu hivyo hazijafutika, mi bado nawakumbuka. Adesilei Desilei Ramadhani ya Jomani na Suma Sulo. I miss you my friend. Oh, my friend. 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 Wale walosema milima ikutani, ila wanadamu wanakutana, ila misijamini mara mbili kama kweli tutakutana. Sijui wote wazima wazima, kiukweli sielewi my friend. Nishawapekua Facebook, TikTok na WhatsApp kote nshapita kweli. Mitandaoni kote nimeshakita, nitawapataje sasa? Imebaki kuonana kwa picha, natamani na salamu tungepeana. Nakumbuka ile michezo kuchukua na kwenda kucheza mipira, mambo yale ya utoto, enzi hizo yani ilikuwa ni hasara. Kumbukumbu zangu hivyo hazijafutika, mi bado nawakumbuka. Adesilei Desilei Ramadhani ya Jomani na Suma Sulo. I miss you my friend. Oh, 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 my friend. Venture Edi Aruju kila sapota. Grace boy Tempanado Body figure and boy and boy.
Baby.
Hujakosea, hujapotea. Hii hapa ni KASACO TV kakaida, kama vile tulivyokubaliana kwamba inabidi uburudike, inabidi uhamasike and something. Inaitwa official Roy_255. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na kuturn on notification kwa ajili ya kupata update zetu zote kila siku tunayoiita leo. E bana, mimi na ujumbe mzuri sana kutoka kwa KTS ambayo inakukumbusha kwamba kama una uhitaji wa bima namna gani, vipi masuala ya license na nini na nini na vitu kaa hizo, hasa kwa wanangu wale ambao kuna namna wanataka kujam kurudi Afrika na nini, inabidi wazungumze na jamaa, wamcheki tu namna gani vipi nini wayajenge kaa kaida kwa ajili ya kupata nafasi, kama anaweza kapata ticket na nini, masuala ya kubook ticket, masuala ya visa kwa ajili ya kurudi Bongo na vitu kaa hizo kaa kaida. Yani ngoma inaitwa My Friend ambayo imefanyika na Grace Boy. Ngoma bado haijatoka, lakini very soon nafikiri itatoka, mtaipata kwenye digital platform zote ama vipi? Yes. Itakuwa kwenye digital platform zote. Nipo na Alex Ali 26 number chochote.
Mjumbe Bana, tuseme tumeanza siku kivingine sana. Mi kama vile kama jana leo na leo.
Hata milele.
Hata milele au unasemaje?
Mwanangu, nitajie rafiki yako ambaye mliwahi kusoma naye utotoni kipindi hicho, ambaye mpaka leo bado unamkumbuka.
Mshikaji huyo.
Nani?
Mshikaji fulani tu Peter.
Peter.
Yeah.
Mlisoma naye?
Ule mshikaji nimesoma naye. Alafu siwezi nikasahau story yake kwa sababu ni tulio kupigana mimi naye.
Mkorofi.
Tulio kupigana darasani.
Umewahi kumtafuta tena kipindi hichi ambacho mmeshakuwa na nini angalau utampigane tena?
Mwanangu, sema mshikaji sasa hivi yupo United mzee.
We.
Babu. Ni mshikaji ambaye toka tupigane shuleni kweli.
Mnawasiliana naye kaka ida?
Tulipoacha masuala, yani tulipopigana shuleni tukawa marafiki.
We.
Kiasi kwamba nifundisha hata namna ya kuendesha basikeli kwa bidii. Mshikaji alikuwa ni mkulima, ni hatari. Yaani maana mpaka anabeba gunia la muogo nyuma ya basikeli. Oya, alinielekeza tutoka mashambani pana miporomoko ya hivi. Mshikaji ananielekeza mwanangu hapa usukani unatakiwa utulize hivi.
Inabidi utulie namna hii.
Mzigo ukiona una balance unaufanya hivi. Ni mshikaji ambaye siwezi nikamsahau kiukweli.
Kweli marafiki wa aina hiyo wapo wengi sana, wapo kibao sana.
Wapo wengi, yeah.
Bana, leo tupo na Greasy Boy.
Great.
Greasy Boy, inakuwaje kaka?
Ah, fresh.
Kama kawaida.
Yes.
Wanakuita Greasy Boy au mimi ndo nimechanganya sasa?
Never Grease Boy Tempanado.
Au sio? Mbona Panado sasa?
Tempanado.
Panado. Yeah, Panado naitwa hivyo, yani ndo jina lenye maana zaidi sana.
Kwa nini Panado sasa? Na hii Panado kuna namna ni dawa hiyo tunajua.
Panado. Afu Green.
Yes, ni dawa ambayo inatibu kila mtu. Kwa nikaona nijipange hivyo. Kwa inanitibu hata na mimi pia.
Okay.
Yes.
Uliandika hii my friend, ulikuwa una mood gani kwanza? Tuanzie hapo.
Nilikuwa na mood pale ambapo nilikumbuka rafiki zangu.
We.
Cause yeah, ndo nikafikiria kutunga wimbo kama huo. Maana nilikuwa nipo mbali marafiki zangu. Kwa wako mbali na mimi, wengine wameshakuwa Marekani, wengine wapo hapa hapa kambini, wengine nadhani wameshafariki.
Yeah. Okay.
Cause ilinikumbusha mengi sana na ikabidi nitunge wimbo kama huu.
Okay.
Yeah.
Lakini pia nyimbo yako nasikia kabisa kama ni ya masikitiko. Kama kuna mshikaji ambaye alifariki, ndio vile kama kuna verse nimeisikia humo ni anamlilia.
Masikitiko fulani.
Yaani kama namkumbuka hivi kistaili nyingine. How yani imekaa vipi?
Yani unajua unaweza kuwa na mtu ambaye ulikuwa naye karibu zaidi sana. So yani mlikuwa naachana kwa usingizi tu.
Yeah, kweli.
Sasa inatokea hivyo, lazima ummisi sana. Alafu inauma sana.
Ya, pole.
Inauma kweli.
Kwa hii imebase kwenye true story.
Yes.
Okay.
Kwa marafiki zangu ambao nilikuwa nao karibu nini, wengine hivyo wapo karibu na mimi, wapo mbali kivile. Yes.
Na pole sana. By the way, kwa wewe ambaye utakuwa ni mfuatiliaji wa KASACO TV, kuna namna huyu kijana itakuwa sio mara ya kwanza unamuona. Greasy Boy tulikuwa naye kwenye countdown ya wiki iliyopita na kuna ya kwake aliyafunguka kutokana na vile alivyokuwa yeye kama yeye. So tumeona ili tupate uhakika na kubalance story ambazo tulikuwa nazo kwenye countdown back in the days, inabidi tudondoke naye hapa na tumemuita. Bahati nzuri ameitikia wito, amekuja kwa ajili yenu. Bana, hapa sasa ni muda kwa wale wenye ambaye kuna namna anaweza akahitaji kumuuliza swali lolote, basi tukutane kwenye uwanja wa comment, lakini pia kuna namba hiyo hapo nini, unaweza ukamcheki ili ukauliza swali lolote kuhusiana na yeye, and sisi tutadondoka naye kama kawaida yani. Turudi nyuma kidogo kwa sababu ulikuwa ni mwanamuziki kabla siku za nyuma yani.
Yes.
Umekuwa kimya kutokana na vile ambavyo watu tulikuwa tumeipokea taarifa yako kwa masikitiko somewhere somehow.
Yes.
Lakini sasa hivi umerudi, watu wanataka kujua kwanza nini kilitokea kwa kipindi hicho, yani mpaka leo na vitu kama hizo.
Kipindi hicho matibabu zaidi ndo yalituma nimepotea zaidi sana. Maana nimefanya karibuni mwaka mzima ninatibiwa. Maana ulimi sio mzaa, ni kitu laini sana. Ya, maana wale ambao wanasemaga kama ndo nini hapa, ulimi una mfupa.
Hauna mfupa, yeah.
Yeah, ulimi una mfupa.
So yani ilikuwa inanisumbua sana.
Yeah.
Ikabidi mwaka mzima ndo nikarecover sasa.
Okay. Lakini pia natamani kujua kitu kimoja. Ilitokana na nini? Yani ilikuwa kuwaje? Labda hem tupe story, kwa sababu si kwenye countdown tuliitoa kwa juu juu and stuff like that.
Yeah, ni kweli.
Lakini kuna namna unaweza ukatupa undani wa hii issue imekaa kaaje.
Yani nikasimulia tukio ilivyokuwa.
Yeah. Yeah.
Yes. Mimi huyo binti mimi nilipendana naye.
Huyo binti sasa.
Yes.
Binti huyo hapo.
Tukapendana sana. Ninafika kwao, Ile ya kupeleka hata chakula kidogo napeleka kwao nini. Ya, sasa ikakuwa siku moja, maana kila siku nafikaga kwao ananisindikiza. So mara moja. Ko ikafika siku fulani ninatokea upande huu wa A1 kama A1.
Ndio mnatoka maeneo ya kwao kwao mnaenda hivi.
Mimi naenda kwao sasa kwenda kumtizama.
Yeah.
So ilikuwa mida ya saa 11 hivi. Nikafika kwao kwa simu yangu mkononi. Mimi kufika pale akanipa kiti, nikaketi. Baada ya hapo tukaanza story nini, akachukua simu yangu kuchekicheki comedy na kuingia mtandaoni kwangu nini, kuchekicheki picha zangu kama hivyo.
Yeah.
Ko muda ukapita ukapita, akaniambia nisubiri chakula. Nikakuja kutizama, maana nimeshafanya masaa mawili, imeshakuwa
Saa 1 tayari.
Kuna namna muda umesogea.
Yeah.
Mimi
Saa 1, saa 2. Saa 11, saa 12, saa 1.
nataka niondoke. Yeah, mimi nataka niondoke. Ya, inawezekana unaweza nisindikiza tu karibu hapa usiende mbali.
Yeah, kwa usalama zaidi.
Ila akasema hapana, wewe keti tu kwanza. Story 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 hadi saa 2. Ilipofika saa 2 nika mbona masaa yameenda sana.
Muda umekwenda ya.
Hata polisi inaweza ikanishika vile. Basi usinisindikize tena.
Baki.
Ko akasema hapana, mimi siwezi kosa kukusindikiza. Unataka ninyang'anyiwe? Sikujua anamaanisha nini.
Utani utani ile.
Baada ya hapo muda ukatimia, akaenda ananisindikiza. Nikaacha na waaga pale nyumbani, akanisindikiza. Maana nyumbani kwao unajulikana.
Unajua kwamba kuna namna ya.
Pale pale anaishi na mama yake tu, sijui kama baba yake ashafariki, sielewi somo. So akanisindikiza sasa mimi nilikuwa namwambia aniishie bombani kwao, yani ni karibu na kwao.
Ni jirani tu.
Hivyo anashika simu yangu mkononi. Binti akasema hapana, mimi nataka tu nikusindikize. Sasa sikujua sasa unisindikize vipi? Yani mimi nakwambia, yani usiku wewe ni mtoto wa kike.
Yeah.
Tukaenda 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 tukaenda. Njiani tukakutana na nani mmoja wa Jombe hivi, ni brother fulani hivi yani akasema mnaendana kabisa.
Saa 2.
Mnaendana.
Wauni wale.
Mnaendana vipi? Hawezi nipa kidogo hapo, nilikuwa na 500 nikamgea. Bado akazidi kunisogeza mbele tu, kunisogeza mbele. Hadi tukatoka kwenye village yao tukafika kwenye nani village nyingine. Kiwa yani kutoka hapo alafu kufikia huko nani Vewa. Nataka tu nisindikize. Yeye anataka tu anisindikize hadi nyumbani. Kipindi hicho naishi A1. Yeye anataka tu anisindikize tu. Vipi? Hapa tuagane hapa. Sawa, lakini mimi nilikuwa nataka tu nikusindikize hapa, tuagane hapa. Kwa hiyo unajua mtu na mchumba wake wana yes, tuagane, tuachane hapa.
Yeye mwanamke sasa. Au wewe ndio unamwambia tuagane?
Inabidi arudi sasa ili wewe uendelee na safari.
Tukaongea mambo kama na mchumba wake pale, tukakumbatiana. Baada ya hapo ndo akanipiga kisi, nikamwambia kisi gani hiyo?
La kishamba.
Na kishamba.
La kishamba.
Ana
Hemu ikazie bana, ongezea udambu udambu.
Kisi la kishamba hilo. Unajua wazungu wameshatuletea mambo mapya.
ya teknolojia.
Teknolojia mpaka kwenye kiss.
Yes. Baada ya hapo tukaanza. Baada ya muda tu kidogo tu binti akanifanyia maafa na kudondosha simu yangu chini na kukimbia.
Mkiwa kwenye ile moment.
So sikuelewa ni nini.
Yaani ndo hapo sasa tukio
Baada ya hapo sasa ikaa chini, yani nikakuwa mshangao. Kumbe mtu wakati anafanywa ajali au anapofanya ajali asikiagi maumivu pale pale. Nilikuwa naona maji yani nani, yani mdomoni kama kunatoka maji mengi hivi, kumbe ni damu.
Maji yamekuwa mengi.
Alafu nilipo nani hivi kuongea ikaanza kunishinda shinda kidogo hivi. Nilipo shusha kichwa chini na kufungua mdomo, nikaona kitu kina nani kipo hewani yani.
Baada ya muda sasa mimi nikashindwa kujielewa, nikasema yani hivi ndo mtu anakufaga kabisa.
Hapo binti ameshakukimbia.
Ameshakimbia. Yani hivi ndo mtu anakufaga kabisa. Baada hapo, baada ya muda nikanajisogeza hadi fraternity kule. Nikaketi pale chini. So nikaanza angalia mbinu gani familia inaweza ikakubali, maana mimi nampenda sana huyu mwanamke.
Utaenda kudanganya nini?
Japokuwa kanifanyia hivi, ila akili bado inazunguruka ielewi, yani sielewi somo hapo hivyo.
Sorry kwanza, it mean kwamba alikung'ata ulimi, si ndio? And then baada ya hapo akakimbia, right? Okay.
Nikaketi chini sasa nikaanza angalia mbinu gani, mimi nimetoka nyumbani nipo fresh. Na hivi nitasema nini mimi mwenyewe hapa mlemavu hivi.
Unaenda kusema nini nyumbani?
Sasa ikabidi nidanganye familia yangu kwamba nimevamiwa na watu wasiojulikana.
Okay. Watu wasiojulikana sasa jamani.
Kwa sababu nilikuwa nina ile nani ya kusema eti mchumba wako kakufanya hivyo. Labda nikajihisi kama ni aibu fulani hivi, au mimi naweza onekana nilimforce au kiaje, au watu nielewa kivile.
Kwa hiyo kaamua kumstiri.
Lakini familia ikuikaa chini, yani ikaikaa chini, huyu atakuwa anatudanganya tu, tunasubiri apone. Au kama hakupona kuna wenzake marafiki ambao wanaweza mjua, wanaweza jua kona zake.
Tatizo nini?
Wakanipeleka polisi. Nani sungusungu. Sungusungu wakanipima nini? Lile lile tu. Sijui amekutana tu na nani, si bado naongea kidogo kidogo tu. Amekutana na sijui wavamizi wamemvamia nini. Hiyo hiyo hivyo. Familia inashikilia hivyo hivyo, lakini kumbe huku wanapeleleza.
Kwamba kavamiwa.
Wakanipeleka hadi polisi, polisi hivyo hivyo. Amevamiwa, amevamiwa. Ila wakaanza chunguza nao pamoja na familia.
Polisi hao.
Bila mimi kujua. Hao wakanipeleka hospitali, hospitali wakapiga shindano ya nani, ya ganzi, wakanishona, wakanishona. Wakamaliza tukarudi nyumbani. Tulipokuwa narudi nyumbani ndo nani ikaanza vimba sasa. Yaani nilikosaga usingizi karibuni wiki nzima, ikabidi nisafirishwe Kongo kwa matibabu zaidi, maana ilikuwa ishaanza funguka na kuanza kuoza. Yaani ilikuwa ishaanza kuonesha kitu, yani nyuzi ilikuwa ishaanza oza na kidonda kijapona.
Yeah, okay. Zile nyuzi zishafunguka.
Ikabidi nisafirishwe Kongo kwenda kupata matibabu ya asili zaidi, maana hayakukuwa mambo ya kawaida familia ilivyofuatilia kuwa uchawi ndani yake pia.
Kuna mkono wa mtu hapo sasa.
Kwa hiyo ilivyotokea hivyo, familia ilifuatilia na wakaamua kuita familia yake. Ngoja kwanza nimesahau kitu. Kuachana kwanza na swala la kwenda kwanza Kongo kabla ningali hapa, ningali nusu wiki,
Baada ya tukio lenyewe la kukata ulimi.
ikahitajika familia ikagundua kupitia marafiki kwamba hapana, ingekuwa eti huyu amevamiwa, eti lazima wangemkatakata nini na visu yeah.
Kwa nini wakate ulimi tu peke yake?
So kuna demu fulani ambaye anapendanaga naye sana, yani yeye anasemaga huyu ndo wake tu, ndo ambaye ataoa. Familia ikatimba kwa huyo demu, wakaelewana nini, tutakutana nyumbani tuongee, maana hii ni kesi kubwa, si wenyewe tunachukia kinoma, tulikuwa tunapanga mtoto wako mwenyewe tumuue, lakini bora tuongee kifamilia.
We.
Hivyo Maza hayupo hapo, Maza yupo DRC.
Okay.
Si angekuwa hapa ingekuwa ni hatari.
Yeah.
Mimi mwenyewe mgonjwa ningepigwa makofi. So wakafika pale nyumbani nilipokuwa naishi, wakakutana kama familia, wakaita sungusungu dezoni, maana vilikuwa vimeshatapakaa mitandaoni wapi.
Yeah, ilikuwa tayari ni taarifa ambayo ilikuwa gumzo sana.
So ikajulikana ni dogo wa sehemu fulani. Sungusungu pale nini nani dezoni naye pale nyumbani pamoja na wengine wengine wa viongozi wa kijiji na wao wa kule, wakaanza ongea, wakaongea, wakaongea.
Yakaonekana kama kushindana. Twende polisi sasa.
Hapo.
Kwenda polisi, familia ambayo nilikuwa naishi nao ni si ujombani. Nao pia wakakuwa kama hawataki viendelee, eti kama mimi ndo naweza kufungwa sijui nini. So wakaamua tu kuongea kifamilia zaidi, lakini maza angekuwa pale mambo yangeenda.
Pale ingebidi upelekwe mpaka jeshini sasa.
Maana mimi hapa ninakuwaga tuna maza. Faza huwa anijaligi.
We.
Kwa hiyo iko mbali huko, aliniachaga niko tumboni mwa mama na mimi ndo mtoto wa kwanza. Kwa hiyo yuko South Africa huwa anijali. Mimi simhesabiki kama ni baba yangu. Ana watoto wengine ambao anawasaidia huko, maisha yake mazuri. So ushindwe kumsaidia mtoto wako.
Inakuwa ni too much.
Vitu vingine hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo sikuwagi namhesabu kama baba yangu. So ndo tukapelekwa kule polisi. Kumbe mtu utamhoji bubu.
Nah, it's so hard, ni vigumu.
Ulikuwa ongei yani.
Siongei tena. Ulimi umeshavimba. Niko tu hivi. Yaani nimefunga tu mdomo tu. Mimi walikuwa wananiuliza tu labda nifanye hivi au niitikie hivi.
Niitikie kwa kichwa.
Sawa, kaanza niuliza mimi, kwa nini umedanganya serikali?
Hapo unatoa maelezo gani kwa mfano?
Unawaambiaje sasa?
Mimi sisi, yani ule OCS mkubwa wa hichi kituo cha polisi cha kwanza, kwa nini umedanganya serikali? Mimi nitasema kimya hivi tu.
Unasema nini hapo?
Mimi naona kama nyote wawili mfungwe tu. Vipi, unampenda huu binti bado? Nikasema ndio. Yani unaweza ishi naye? Ndio. Yani haujali kama anaweza kufanyia kingine kitendo kibaya. Nikaitika. Yani nikaona visilete mambo mengi sana. Unajua duniani kitu ambacho unaweza mfanyia, yani kitu ambacho unaweza mfanyizia mwenzako baadaye na wewe kinaweza kukurudia. Na siku zote msaada kwa kinajalisha na ni kitu chochote, yani unaweza fanya lolote lile japokuwa mtu kakufanyia au kakuuia, lakini ule msamaha wako ndo njia yako.
Ya kweli. Msamaha ni bora zaidi ya.
Ko nikaamua kusamea yote na binti wakamueleza. Binti naye eti ananipenda sasa ni nini ushetani nini? Naye akasema hivyo hivyo, so wakaenda mbele pale watufungishe ndoa.
We.
Wakatufungisha ndoa polisi pale, wakauliza mama yake umekubali? Akakubali, lakini akataka kutoa maelezo mengine ambayo hayafai. Lakini wakasema si umeshakubali tayari, mtoto na wewe umekubali? Yes, nimekubali. Hadi kwa sasa huyu binti anataka kurudiana na mimi, lakini no.
Humtaki tena.
Mimi naogopa.
Hebu ngoja kwanza. Mshafungishwa ndoa lakini. Sasa mbona sasa ni humtaki tena mkeo?
Mimi nitajuaje kama sasa anataka kuja kunimalizia?
We. I say pole sana, yani pole sana. Unajua hayo ni sehemu ya maisha. Hiyo tayari ishabaki story kwenye maisha yako. So kipi ni kitu ambacho ulikichukua kama somo baada ya hayo yote?
Nilichokichukua somo, niliona kwanza niachane na yote. Mahusiano nini, niateme pembeni. Nipambane na maisha yangu ya muziki. Kwa sababu ningekatiwa ulimi pale singeimbaga tena na future yangu ingezima.
Ya kweli.
Kwa sababu sina kazi nyingine ambayo nategemea zaidi ya sanaa.
Okay.
Kwa kitu ambacho nilijifunza tu niachane tu na mahusiano kwanza.
Okay.
Mungu akinijalia pale ambapo nitakapopata mafanikio yangu nitapata tu mke bora tu, na ninapanga tu ndoa mmoja tu.
Okay, natamani kujua. Mnawasiliana vipi wewe na huyo baby mama mkeo mliyefungia ndoa polisi?
Mke tayari. Ni mke yule. Ndoa serikali mzee.
Ni mke ndoa serikali tayari jamani.
Haiachiki.
Oh.
Mna mawasiliano gani?
Anaogopa, yani anaogopaga kuongea na mimi.
Right.
Kwa kuna kipindi tunakutana bado tu unaniwekea hasira sijui nini. Nini? Mimi nitakujibu nini? Sikuwekea hasira. Kwa yashaisha. Wewe jitafute tu kivyako na mimi jitafute kivyangu.
Maisha yaendelee.
Na yeye lakini bado anatumatuma tu watu nini, mwambie mwenzako bado nampenda, turudiane hivi. Watu wananiulizaga, yani watu wananitongozaga, nawaambia nina mme.
Tayari nishaolewa kituoni.
Hivi ni situation gani ambayo alikutana nayo baada ya kusikia wewe umepona? Mara ya kwanza umemuona, yaani ile mara ya kwanza umeenda Kongo tayari. Baada ya kwenda Kongo umerudi ukiwa mzima. Ulivyokutana naye ilikuwaje?
Alistuka, alafu alikosa nguvu ya kunisogelea, ila marafiki zake wa kike ndo alimforce. Kwa hiyo yani alikuwa na akaambia rafiki yake mwambie aje kwanza.
Basi hata amhagi jamani.
Sasa mimi nikamwambia wewe si uje hapa. Kwa alikuja kaanza niambia bado tunakusikia vipi na vipi unaendeleaje? Mimi mzima na unaishi wapi kwa sasa? Yaani ananijulia hali kweli.
Uko wapi sasa hivi?
Kwa yote ndio alitokea hivyo. Yaani mimi kwa sasa mahusiano siyataki mpaka pale nitakapopata mafanikio yangu. Bora nife kiukanumba.
Okay, wewe ni kijana ambaye kuna hilo ambalo limekutokea ambalo ni kubwa zaidi. Hilo unalichukulia kama kubwa kuliko au kuna kubwa nyingine zaidi ya hiyo ambayo limekutokea kwenye maisha yako?
Hii ni kubwa kuliko. Hii ni kubwa kuliko. Hakuna kingine ambacho kishawahi kunitokea kwenye maisha yangu. Tofauti tu na historia yangu ya maisha ni ndefu sana, maana si nimewaambia kwamba sina baba mimi.
Yeah, kweli.
Maza huwa anajipambaniaga huko kwenye masuala yake ya udaktari. Anaishi Kongo Bukavu, anatokaga wanapelekwa mara Kinshasa kushuka, yani udaktari. Kwa hiyo Maza ndo ananisaidiaga ndogo ndogo nini. Yeah, maana Maza ndo anamtegemea. Ila inabidi naye anitegemeage kwa siku moja kwa mafanikio yangu yani.
Okay.
Na kingine ni kwamba mimi nimepitia mengi sana hapa nilipo. Yaani niliishi kama mtoto yani kwa sasa niseme tu mimi ni mtoto yatima, maana najibeba mwenyewe kimaisha. Tofauti ni na brother yangu fulani ambaye naishi naye. Yani tulikutanaga tu yani from nowhere urafiki, lakini kwa sasa namchukulia kama brother yangu.
Okay.
Ameoa yeye, kwa hiyo naishi kwake. So niliishi kama yatima sababu nilipokuwa naishi mama yangu hakukuwepo, alikuwa mbali na mimi. Kwa naishi tu na unajua wajomba hawezi kukujali sana. Lazima tutasema si una baba zako na mama yako nini. Kwa hiyo kuna kipindi kukosa chakula hadi nenda restaurant kwenda kuomba chakula yani kipindi hicho yani, kwa hiyo nimepitia mengi sana.
Masimango yale ya kila siku. Yeah.
Hadi kwa sasa hivi ndio maana na focus sana kwa mziki, lakini cha ajabu sifiki mbele ninapotaka. Ni maisha yangu bado hayajatiki kivile, lakini natamani siku fulani nije kuwa juu zaidi.
Okay.
Ndio hivyo kabisa.
Kuna huyo mwanamke baada ya hilo tukio sasa kukutokea, ulijifundisha nini kuhusu wanawake kwanza, wewe kama wewe, kuhusu mwanamke ambaye si ndugu yako, ndio vile tu bana nimempenda, umejifundisha nini?
Mimi cha kwanza mimi nimejifunza, ukiona umeshindwa kwenye mahusiano, yani wewe kutongoza kwako unatongoza micharuko, yani unatongoza wanawake wasiojielewa. Tuseme kwa mfano, wewe si una mchumba wako, mmependana kama siku 4 hivi au 2, Mmekutana kwa siku ya 3, alafu hiyo siku ya 3 anakupa mapenzi kweli mazuri sana. So wewe unakosa, anataka sasa arudi nyumbani kwao baada ya mmeshamaliza. Sasa kuna hela eti umtolee nini, una hapana posa.
Masuala ya posa sasa hayo.
Yes, demu
Yaani hela kama hongo, yaani kama
Haya maokoto
kakukujia
unamhonga hivi.
maokoto.
kakutembelea.
Maokoto maokoto tu haya ya kawaida.
Natoa mfano, demu kakutembelea. Yaani si umemwambia njoo nitembelee nyumbani, mmependana siku 2.
Njoo ghetto sasa.
We. Na geto hapo hapo linahusika.
So mmemaliza kila kitu nini, unamuuzia chakula cha 10,000 nini, hela zimekuishia. Yaani haujamwachia yake cha usafiri cha yeye kurudi nyumbani.
Kibunda cha nauli sasa.
So anakula nini nini. So tena mnabidi tena mwagani kivile baada ya kwenda. So wakati mko kwenye nini love nini, afu namkuta Huyo mpenzi wako ana hela, alafu yeye anakuomba hela ya nani, ya usafiri.
Ya usafiri ya.
So hiyo hela unaichukua wewe, unamwambia mbona una hela ya usafiri? So yani hawezi nisaidia mimi mpenzi wako. So wewe unachukua hiyo hela, yeye anamezea anakaa kimya. Sasa unaamua kwa hiyo hela kumlipia hela ya usafiri. Unaona? Anaenda nyumbani kwao. Yeye kufika kwao anakupigia simu. Sikukuamini kabisa. Yaani sikukuzania we ni muuni sana.
Kwa hiyo umemhonga hela yake.
Baada ya siku chache nini nini, anakwambia eti mimi na wewe naona kama wewe haunifai sijui nini.
Basi tena yani jamani, basi tena.
Kuna penzi hapo kweli?
Na.
Mbona wengine wananunuliwa Range Rover nini? Wengine wanatapeliwa vitu vya samani tu, nyumba nini. So kitu kidogo cha wapenda nao tena.
Nauli alafu.
Tena penzi. Alafu tena anakusifu sana hiyo siku. Wewe ndo wangu sijui nini. Kwa siku mbili tu. Wiki imeisha hamna naye. Yaani ukimpigia simu yeye kakata.
Umeniambia kwamba una focus kwenye mziki lakini kuna namna hutoki, hufikii kile ambacho unatamani kufikia.
Yes.
Unahisi ni kwa nini? Unahisi unahitaji nini ili uwe yule ambaye wewe unataka kuwa?
Mimi yani natafuta focus. Focus is management. Ukipata management nzuri ndo kuvuma kwako au ndo mafanikio yako na ndo ufocus zaidi kwa kuimba. Maana ukiwa na uimbaji mzuri lazima watu watakusikia, japokuwa wengi zaidi sana hawatasikia mtaani nini, lakini kuna watu watakusikia kupitia views zako mtandaoni, watakuona.
Ya kweli.
Na kuna siku tu watasema kuna wengine wanakuja kujaga tu, wengine eleweka yani. Unakutana zawadi zawadi zinakujaga bila mtu kujua.
Zinakuja kuja.
Focus yako ndio inahitajika ukipata management ni, lakini hiyo nafasi ndo mimi sina.
Ndo huna. Lakini kuna ile sasa, ukiwa na talent unaweza ukapata mashabiki.
Yeah.
Yes.
Lakini ukiwa una kipaji unaweza mashabiki kidogo wakawa so kama vile.
Ila
Wewe unaona una kitu gani kati ya hivi?
ni ujanja.
Ni ujanja.
Mziki ni ujanja, kutoboa ni ujanja.
Sasa kati ya talent na kipaji unaona kitu gani ambacho unacho?
Talent na kipaji.
Kitu gani ambacho unaona kabisa hichi nacho kwa sababu mashabiki nao?
Talent na kipaji, bora talent. Kwa sababu kipaji chako hakitakusaidia kitu. Talent yako ndo kila kitu. Unaweza kuwa na kipaji tu cha kuchana live kwenye studio kaanguka.
Hem, tugonge meza.
Asante. Tunarejea jamani, tunarudi. Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Na kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Sasa kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.